Wanatabora moto moto. Kristo Mungu ni mwema. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa rehema na baraka zake kwa kutuwezesha kufika na kufanya yote ambayo tunayafanya hapa Jimbo Kuu la Tabora, jimbo kongwe kabisa hili. Na nipende pia kwa namna ya kipekee kumshukuru baba aliyetuongozea ibada siku ya leo, Baba Kalaso, kama sijakosea, nikikosea mnisaishe, na baba aliyemsaidia kuongoza ibada sitamtajia jina, Shemasi. Nikuombee sana tarehe 28 uweze kuamka pale chini. Masista, nanyi nyote taifa la Mungu, itifaki ikizingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Sijui nisemeje. Tumewiwa toka tulipofika hapa Ijumaa, tulipata mapokezi ambayo sio kwa mastaili yetu, ila tuseme tu tunashukuru. Asanteni. Sijui Kinyamwezi mnasemaje asante? Wabeja. Na kiukweli kwa siku ya jana tumepata baraka ya kipekee, hatukutarajia. Tumeweza kutembelea kituo cha niseme Pahija Ifucha, na kwa baraka ya kipekee Mwenyezi Mungu alivyo wa ajabu akatujalia uwepo wa Baba Askofu Mkuu mstaafu Paul Ruzoka. Nafikiri ni kipenzi chenu sana, sio? Kwa kweli ametulisha neno, akatupa historia ya kituo, na zaidi sana, sijui niseme au nisiseme, kumbe aliye design na kuchora kile kituo ndio tunamuaga leo hapa, Baba Kalaso. Kumbe kanisa lina hazina ya mainjinia. Baba, hongera sana. Basi niseme tunashukuru sana kwa mapokezi yenu, ukaribisho wenu, uchangamfu, ibada imependeza. Na Tabora ni wa moto kweli kweli. Tabora moto moto. Hongereni sana. Basi kwa kifupi tu, sisi ni kwaya Mtakatifu Agustino, tukitokea parokia Mtakatifu Ambrose Kimarabi Temboni, lakini eneo la parokia yetu limebatizwa kuitwa kijiji cha Tagaste. Kwa hiyo ukija pale maarufu kama Tagaste utakuwa umefika. Tuko jumla wanakwaya 36 na viongozi. Mimi nimekuwa na kierere, sio kiongozi, lakini nimekuwa na kierere tu cha kusimama. Kiongozi unisamee.
Mungu ni mwema kila wakati. Basi kwa majina naitwa Padre Onesmo Ngonyani, ni padre mtawa wa shirika Mtakatifu Agustino, ndio paroko wa parokia wanakotumikia hawa wanakwaya. Nimefurahi sana kuwepo hapa kama alivyoongea mwakilishi wa kwaya. Kwa kweli tumepokewa kwa mapokeo makubwa sana, tutasimulia vizuri sana huko, na tunashukuru baba paroko alipokea vizuri wanakwaya na waumini wote, kila tukao tuona walikuwa wanatushangilia, kwa tunafurahi sana. Mungu awabariki sana. Na kwa namna pekee nimshukuru Dr. Mboya ambaye ni fikiri katibu tawala RAS. Nakumbuka siku moja alikuja parokiani kwetu, yeye ni muumini wangu kule Dar es Salaam. Kwa nikamwambia, leo unaonaje siku moja utualike Tabora? Anasema hiyo limeisha hilo. Kwa hiyo akafanya mchakato huo, tukafika hapa, tumepokelewa.
Yaani kwa kifupi tu, bila Dr. Mbowe kidogo kama tungeenda labda tungeenda mkoa mwingine. Lakini tunakushukuru sana Dokta, uendelee kuwa na moyo huo huo kama mhubiri wetu baba alivyosema, kiongozi ambaye mwenye hofu ya Mungu kila kitu kinaenda super. Uongo kweli? Basi sisi tunakuombea katika utume wako unaofanya na uendelee kuimarika. Asanteni sana wana Tabora, na kweli mko moto, na mimi nilipata hamu sana ya kuja bado ya kuwafunga Yanga nyinyi. Tumsifu Yesu Kristo. Nikasema hii Tabora ndo nini? Ngoja nione kweli. Na tumepokelewa na nyuki. Mungu ni mwema.